Ya, hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online? Mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge. Na siku ya leo nimeweza kumuita kijana kupitia simu, maana umbali nao unatufanya tusiwe tunatembea sana sana. Lakini kwa siku ya leo tutaweza kumuita hata kwenye simu na tutaweza kupiga naye story moja mbili tatu ili tuweze kujua maisha yake na vitu vingine vya sanaa vya hapa USA gisi vinavyoendeka. Najua naye ni mfuatiliaji wa sanaa, naye pia hivyo hivyo, naye nafikiria naye ni mtu wa sanaa ya hapa hapa USA. Kwa hiyo atajitambulisha kwa majina na mambo mengine tutajua kupitia yeye mwenyewe. Vipi bro?
Ah, fresh kabisa.
Kwema? Ya, kwa wale ambao sio kufahamu kwa majina kabisa, unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Tumaini almaarufu Eco Bank.
Na kwa nini uitwe Eco Bank? Kipindi wazazi wamekupashia jina ya Almasi.
So jina Eco Bank mimi sijajiita mimi, ila nilipangwa na watu.
Ulipangwa na watu?
Ya, kipindi nipo camp nikapangwa hiyo jina.
Kwa nini sasa?
So kipindi nipo camp kuna mtu fulani najua kila mtu anamfahamu, Starboy.
Ya.
Ya, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipa support sana. Ni mtu ambaye alikuwa na, yani niseme ni mtu ambaye alikuwa anajitolea kwangu, ananipendezesha, alikuwa USA.
Support kama kiaje?
Afu ananitumia kama hela sana sana, nikawa napendeza sana camp.
Ya.
So
Oho, vizuri sana. Okay. Hivi Almasi ama Eco Bank, kwa wale ambao wasiojua tabia yako, wewe ni mtu aina gani?
no, mimi ni mtu simple sana.
Mtu simple sana.
Yeah.
Wewe uko mkorofi nini vitu kama na hivi.
Na simewaga sewagi hivyo kabisa.
Ah, kijana. Vipi? Lakini harakati zingine zikoje?
Hazipo fresh tu, gari ana bless kabisa.
Okay. Okay, hapa USA changamoto gani ambayo ushawahi kuipata hapa USA? Wewe kama wewe.
Changamoto ambayo niliwahi kuipata bana, da, ni sio ndefu.
Yeah.
Ni ile changamoto ya zile picha fulani, najua ulizionaga.
Picha gani hizo?
Kuna picha fulani ambazo zilivumaga kama video video, tulikuwa na bimdada fulani nini ndani ya nini ya chumba chake, wengi akafikiria tulikuwa ndani ya hoteli. Sasa zile picha za zangu alizionaga, sasa ile changamoto vile vitu waga hadi sasa hivi waga vinanisumbua sana.
Yeah. Bimdada nani huyo kwanza tumfahamu?
Mwasiti.
Na kulikuwa nini kwanza ama kulikuwa connection gani kati ya wewe na Mwasiti?
Mwasiti alikuwaga best yangu.
Yeah.
Kuanzia camp alikuwa best yangu, hata alivyokuja huku akawa best yangu.
Yeah. Yeah.
So ndo connection ilikuwepo hiyo.
Okay, sasa mpaka ufike kupigwa naye picha hapo chumbani kwake ilikuwa like ilikuwa ni kiki ama vipi? Uweze kwa kutuelewesha kwanza hapo.
Niseme haikuwaga kiki, maana hata zile picha zenyewe zilivujaga bahati mbaya. Sema tulikuwa tuna shoot, alafu tulikuwa location.
Mlikuwa mnashuti?
Yeah, tulikuwa location, tulikuwa tunachukua picha.
Kushuti oh, na mlikuwa mnashuti video ama movie?
Yani, tulikuwa location ya, yani tulikuwa tunaenda kuchukua mapicha. Sasa nikawa na shoot na hamna, sio chumbani.
Chumbani
Nilikuwa kule chumbani, nilikuwa naenda kubadilisha nguo.
kwake au?
So, sio kwake jamani, wadunge. Mbona vitu vingi laza?
Lakini bro unatisha sana, mpaka chumbani kwake mnaenda pigwa picha.
Si kawaida lakini jamani.
Ni kawaida. Sasa kwa wale ambao walivyotizama zile picha, unafikiria walijihisi aje kwa wewe kupigwa picha na mke wa mtu afu tena chumbani?
Na wengi jamani walijihisi makosa, lakini mimi siwezi kusema ilikuwa makosa kwa sababu nini, kila mtu alikuwa anafahamu kwamba Mwasiti ni best yangu.
Vipi familia ya hapo nyumbani vipi walizungumza nini kuhusiana na zile picha hizi zilizovuja, kwa sababu zilikuwa maarufu sana?
Yeah, mwanangu ilikuwa kipengele mwanangu, yani hicho siwezi kuzungumzia kwenye media, maana ilikuwa kipengele sana.
Unaweza tudokeze hata kidogo basi tuweze kujua.
Mwanangu hapo kweli siwezi nikasema, maana hata mimi mwenyewe nyumbani nilikosaga amani yani.
Kwa hiyo nyumbani walikuletea vurugu ama vipi?
Ya, maana walisemaga sana. Si unajua mimi ni mtu ambaye niliachaga mke. Sasa walisema vingi sana.
Da, Eco Bank.
Sana.
Uliacha mke kambini
Ya, naachaga mke kama.
na mtoto au si?
Ya, of course. Hatukubahatika kupata mtoto.
Kwa nini?
Sasa ndio mipango ya Mungu, Mwenyezi Mungu akubless zaidi naye.
Oho, lakini utamwita ni mke tena au kwa sasa hivi?
Amna, sasa hivi sio mke.
Kwa nini kwa sasa hivi sio mke tena?
Wadunge vipi mwanangu? Mbona unapenda kunichima wanangu? Tupigeni.
Hapana, si ndio tunataka sasa tujue sasa maisha yako zaidi.
Wadunge.
Kwa sasa hivi tena sio mke.
Sio mke.
Kwa nini?
Sio mke, sasa tushaachana.
Mmeshaachana na wakati ulimwacha ndani mwako.
Sasa Aisha kwa kwao.
Licha ya kuwa kwao, lakini aliwahi kuitwa mke wako na wewe bado unamuita mke hadi sasa hivi, au si?
Lazima nimuite mke. Maana kubadilisha jina ya mtu ambaye alikuwa ndani mwangu japokuwa ishaenda kwao, afu nianze kumuita jina nyingine wakati nilikuwa namuita mke wangu ni vigumu, ni kipengele kidogo.
Yeah. Sasa kwa nini sasa useme kwamba seme kwa sasa hivi kama like so mke hivi na hivi? Vipi, mmeshakorofishana? Kuna ugomvi wowote ule kati yako wewe naye?
Hamna, hakuna ugomvi wowote ule.
Sasa kwa nini usimuite wife?
Kwa sababu mimi yani tumeachana kiusalama, ishakuwa nyumbani kwao, basi na mimi nipo nyumbani kwetu.
Mmeachana kiusalama? Ama sijasikia? Ama sijasikia sasa, mmeachana kiusalama au?
Yeah. Tumeachana kiusalama jamani.
Okay, tuachane na huyo wa Afrika. Twende kwanza kwa Mwasiti. Sawa, Mwasiti naye alikuambiaga kitu gani kuhusiana na zile picha gisi zilivyovuja? Mwanangu.
Eti
Mwasiti alizungumzaga nini ama alitoaga neno gani kuhusiana na zile picha gisi zilivyovuja? Kwa maana zilikuwa maarufu sana mpaka Kempo kule zilifika kabisa.
najua mwenyewe alipanic kidogo, akaja kwangu nikamuelezea hali halisi ilikuwa 1 2 3, baadaye akashuka. Aweza akapandia, mimi ni mwanaume, aweza akanipandia.
Okay, vipi sasa kuhusiana kwa hadi sasa hivi bado mnazungumza naye ama
Tena yani Mwasiti ni best yangu hadi sasa hivi.
hadi sasa hivi?
Afu waga ananikubali sana. Yeah.
Okay, gisi alivyoingia kwenye ndoa, vipi bado mnazungumza?
Kwanza aliniambia
Alikwambia
eti ameingia ameolewa.
ameolewa.
Yeah.
Ni hatari sana. Okay, sawa, tuachane na hiyo.
Yeah.
Najua sanaa za hapa USA bado unazifuatilia sana na najua wewe ni mtu wa karibu sana ambao unafuatilia sana hapa USA, au si?
Yes.
Hivi kwa wasanii wetu wote wa kama nitasema Ebembe tu za Old ambao wanafanyia huku USA, kwa upande wa huku USA tukishachana na upande ule wa pili wa Kempo. Hivi ni msanii gani ambaye anayefanya vyema sana na ambao unayemkubali hapa USA?
Yeah, of course mimi nisiwe mnafiki.
Yeah.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii, jua hivyo kwanza.
Yeah.
So nisiwe mnafiki, mimi waga nakubali Fighter sana.
Wago nakubali sana Fighter.
Yeah.
Kwa wasanii wote ambao wanaofanya Ebembe tu za Old hapa USA.
Yeah, nisiwe mnafiki kabisa.
Oh, sawa. Kwa upande wako gisi unavyomkubali Fighter, vipi kwenye hii yake IP tarehe 10, tarehe 30, tarehe 31 mwezi wa 5 utakuwepo kwenda kumsupport brother au vipi?
Yeah, nitakuwepo na mwaliko ni yani ushanifikia hapa navyokuongelea, yani nipo nao hivi.
Uko kwenye VIP ama vipi?
Blaza nisidanganye, nipo kwenye regular.
Kwa nini ukwenda kwenye VIP kipindi ni mtu ambaye unamkubali sana?
Kwa sababu mimi ni mtu kwanza nini niliona kwenye sio kwamba eti nilikosaga hela za kwenda kwenye vipi.
Yeah.
Umuulize hata Fighter mwenyewe kwanza hela ambayo nilimpa mimi ni hela ambayo za kukaa kwenye vipi, lakini nimwambia hamna, nipe tu nikae kwenye regular. Siwezi kukaa kwenye VIP.
Kwa sababu unapenda mambo ya vibe ama vipi?
Hizo nakupa tu na kusupport. Kama kawa mwanangu, vibe.
Kwa hiyo haupendi kula yale makuku nini?
Hamna.
Kwa nini?
Hamna, mimi sipendi. Ya mimi waga ya kwanza sio shabiki sana wa kula.
Ni hatari sana. Hivi, okay. Hakuna wengine wasanii ambao unaowakubali tofauti na Fighter?
Hapa kutoka Fighter Emoda.
Emoda? Kwa nini awe Emoda?
Yeah. Sawa, Emoda waga anaweza.
Anaweza?
Yeah.
Okay, watatu.
Watatu, King Telvo KG.
King Telvo.
Yeah, KG Telvo.
Yeah, yule wa pale Dimoy.
Yupo. Yeah.
Oh, wanne.
Wane Nazda.
Nasda Boy.
Yeah.
Watano.
Gaspar.
Oh, top 5 hiyo hivi imeenea. Okay, kwa nini usije ukamweka Be Just like Nanare na watu wengine pia wasanii ambao wanaofanya vyema sana hapa USA? Au
So nisikudanganye, mimi waga hata Nanare nakubali.
hata Nanare unamkubali Be Just?
Yeah. Bin Justin anaweza, lakini kwa upande wangu niseme nini, labda nini damu yangu na kwake waga haviendani, lakini Bin Justin waga anajua.
Kwa nini damu yako na damu yake haziendani?
Waga Waga simfuatilii.
Kwa nini usimfuatilie? Maana ni msanii ambaye anafanya vyema.
Unaona? Sijui niseme, yani mimi sipendagi tu kumfuatilia.
Sasa mbona ni msanii, unaweza ukakosa je kumfuatilia?
Ni msanii kweli, anaweza, anaimba vizuri, lakini mimi waga nini, yani siwaga simfuatilii kabisa.
Okay, ikiwa wewe naye ni mtu wa sanaa hapa USA, unafanya like unaimba, nafikiria ya hivi ngoma ngapi ambazo ushawahi kuzifanya hapa USA na zikakuwa hit ama ukaweza kutoa ukaweza kuziweka kwenye mtandao wetu wa nani wa YouTube?
Yeah. Sasa hivi mimi kwanza na mangoma mengi, japokuwa sijapandisha kwenye mtandao wa YouTube na nyingineyo, lakini na mangoma mengi.
Yeah.
So hivi soon nitaanza kuyatoa na mtaona kazi yangu.
Hivi sasa tutarajie utayaweka kwenye account gani ya YouTube ili watazamaji wetu ama wafuatiliaji wa Family TV waweze kujua kwamba
Ya YouTube nitaweka kwenye account yangu ya YouTube
yeah, ambayo inaitwa Ecobank.
ya Eco Bank.
Oh, vizuri sana. Okay, tukiachana na upande wa sanaa ya kwako na pamoja na sanaa za wengine wasanii ambao wanaofanya vyema sana. Najua wewe ni kijana ambaye like una mambo mengi sana. Tutarajie ndoa lini? Kwa sababu uliacha ndoa kule Afrika na kwa sasa hivi upo USA, tutarajie ndoa lini ya kwako?
Braza, ndoa sasa hivi amna, tusidanganye.
Kwa hiyo mwanamke ambaye uko naye kwa sasa hivi kwenye mahusiano atarajie kuchezewa ama atarajie nini?
Simchezei, lakini ndoa sasa hivi hapana. Yaani tukisema ndoa mwaka huu hapana. Kwa mwanamke
Lakini upo kwenye mahusiano.
mwanangu. Mwanangu, swali ngumu hilo mwanangu.
Ni swali tu ndogo mbona. Upo kwenye mahusiano kwa sasa hivi?
Mwanangu acha hii nena. Mwanangu achana ube. Mwanangu nipo kwenye mahusiano.
Si ni swali, upo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano.
Vipi shemeji yetu kwa sasa hivi like yani una hilo tu la kumwambia kwako na kwamba sema kwa sasa hivi hakuna ndoa.
Ya, sasa hivi hakuna ndoa, lakini atarajie Mwenyezi Mungu akituweka nguvu mwakani naweza nikamchukua.
Na kwa nini uje useme kwako na kwamba sema kwa sasa hivi hakujawa ndoa? Haujajipanga?
Eti nini? Ya, hamna mtu akisema wewe hakunaga vya kujipanga. Kwa sababu ukisema ujipange hautomalizaga kujipanga.
Kwa sasa kuna wale ambao bado wanakuwaga seme like eti mimi siwezi nikaingia kwenye ndoa mpaka nijipange. Waga wanajipanga vitu gani sasa?
Wala wajielewi. Kiufupi nasema wala wajielewi. Kwa sababu ukisema kujipanga hautomaliza kujipanga.
Wakisema wamalize kujipanga?
Si unaona? Yaani wale ambao wanasemaga hivyo, nasema kwa upande wangu waga hawajielewi, kwa sababu ukisema eti bado najipanga, bado najipanga, kujipanga waga kuishi. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kujipanga waga kuishi bro. Kweli.
Okay, hapa USA ushawahi kudate na wanawake wangapi?
Kipengele mzee baba sijui.
Haujui?
Yeah.
Okay, hivi tangu uzaliwe hadi sasa hivi una maex wangapi?
Dunge mbona nchimba hivyo mzee baba?
Ni swali tu ndogo mbona baba.
Eti nini?
Tangu uzaliwe hadi sasa hivi una maex wangapi?
Na waga na moja tu.
Ni wago na mmoja.
Yeah, ambaye aliwahi kuwa mke wangu.
Ni hatari sana. Kwa ni mmoja tu.
Yeah, ni mmoja tu.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Okay, hivi kwa sasa hivi mke wako ambaye like kwa sasa hivi unamuita ex, akikwambia kwamba sehemu rudiani, upo tayari kurudiana naye?
Siwezi tena, pandisha sauti, siwezi.
Kwa nini huwezi ukaweza kurudiana naye kipindi ni alikuwa mke wako?
Yaani siwezi kwa sababu ni mtu ambaye tuliaminiana naye tukapana mahadi mengi mengi, so lakini ikaja ikatokea bahati mbaya akaenda kwao.
Sasa licha ya kwenda kwao ndo huwezi ukarudiana naye?
Siwezi. Kwa upande wangu mimi siwezi.
Okay, hivi uwaga unapendaga sana mwanamke wako ambao uko naye kwenye mahusiano au mtu wa aina gani? Like au anakufanyia kitu gani ili uamini kwako na kwamba aseme hapa nimependa?
Kifupi mimi napendaga mwanamke tu anayepumua. Yaani akiwa tu anapumua.
Yeah.
Sijali anifanyie nini, sijali anifanyie. Yaani akiwa tu anapumua kwangu inatosha.
Inaonekana na huo wago unakuwa mkorofi sana sisi.
Hamna, yaani tu mwanamke yoyote tu akiona.
Ya, kwa sababu kuna watu yeah, like kuna watu ambao wanapenda wanawake wao, ewa mimi napendaga mwanamke wangu awe hivi awe hivi awe hivi, kwa sababu ya unajua maelewano kwanza ni kitu muhimu sana kwenye mahusiano. Sasa ukiwa ndio anapumua lakini hamuelewani, hicho ni kitu kingine tofauti. So kuna watu ambao wanachagua tabia, wanaenda na tabia, hawaendi kwa sababu mwanamke anapumua nini. Najua kila mtu anapumua.
Hata yule ambaye anayefanya vurugu ama ambaye atakuja kukuchezea hisia zako atakuwa pia yuko anapumua. Kwa akija kukuchezea wewe hisia kipindi wewe unampenda na anapumua, utajisikia vizuri?
Blaza, mimi nina 89% kwa mwanamke yoyote ule anayepumua, hata akiwa na tabia mbaya, nina uwezo wa kumrekebisha na akawa vizuri ninavyojiamini mimi.
Da, kipengele. Kwa wewe huangalii tabia wala nini.
Hamna waga sangalia hivyo kusema kweli.
Okay, hivi tangu uanze date ushawahi kudate na mwanamke ambaye like ana nyashi?
Yeah, nishawahi.
Ushawahi?
Yeah.
Vipi? Watu wengi wanasemaga kwako na kwamba sema wanawake wenye big nyashi waga wakaki na akili. Ina make sense aje kwako wewe? Ni kweli ama ni uongo? Maana usha date nao.
Ya, nishadate nayo kabisa.
Yeah. Yeah, wanawaga na akili ama vipi? Kwa sababu watu wengi waga wanasema hivyo kwamba wanawake wenye nyashi kubwa waga wakakina na big wakakina na nini na akili hivi na hivi. Bora tu wanawake ambao wenye big nyashi small, yeah, ndo waga wanawaga na akili.
Mm.
Hicho kitu kiko aje kwa upande wako?
Amna, waga hao ni maneno ya watu tu. Sasa wewe utaenda kumjaji mtu eti hana akili. Kwa hiyo wewe akili zako na za kwake zishapimwa, tuone nani ambaye ana nature ambazo za kuenea. So mwanamke ambaye nina na big nyashi waga ana akili bana, ana akili.
Yeah. Kwa sababu
Tusiwachambe, waga ana akili na ambaye ana nyashi waga ana akili.
okay, kwa sasa hivi mwanamke ambaye uko naye ni vipi? Yuko mwenye big nyashi au vipi?
Amna, ana nyashi kivile, lakini kidogo nini lakini ana nyashi tu.
Da, ni hatari sana. Oho, hivi mwisho wako wewe kupigwa tukio ilikuwa lini?
Mwisho wangu kupigwa tukio, najua ni sikumbuki kweli.
Unaweza ukakumbuka tu kidogo ili tuendeleze baraza.
Najua wadunge hapa, nikikumbuka nikisema utaanza kuniulizia ilikuwaje, nenda maswali sasa yatakuwa mengi sasa.
Ah, hapana, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Kupigwa tukio tuone ilikuwa lini. Nakumbuka ulikuwa huu mwaka hivi,
Yeah, mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi?
mwezi huu, mwezi wa 5.
Oho, kumbe bado mbichi.
Yaani hili tukio bado mbichi, tusidanganyane.
Da, pole sana.
Asante sana basi.
Ilikuwa ya aje hiyo? Ilikuwa ya kuachwa?
Ni tukio fulani.
Ilikuwa ya kuachwa ama?
Ni tukio fulani. Wadunge, wadunge, wadunge. Mbona nikumbushe maumivu wakati wa furaha.
Ah, unaweza tu katuelezea tu kama ilikuwa ya kuachwa ama vipi, ili na tujue, tuweze kujua vipi.
Ya, ilikuwa kwa watu.
Kwa huyo ambaye alikuacha ni mwanamke wako ambaye ulikuwa unampenda sana.
Yaani ndo alikuwa ni sijui niseme nini.
Yeah.
Yaani tena ingekuwa tu tukio labda nimeachwa amependana na mwanaume mwingine. Yaani aliolewa.
Hapa hapa you say? Eh?
Wadunge, wadunge, twende mada nyingine blaza, twende mada nyingine.
Ah, subiri kwanza, tunataka tumalizie hivyo kwanza brother.
Amna Afrika.
Na mpaka aje olewe. Kati yako ya wewe naye hakukuwa maelewano ama maelewano yalikuwa shakatika kabisa?
Yalikuwa bado tena mazuri yenye furaha nini.
Yeah.
Sema tu ndo hivyo ibilisi. Sijui ibilisi anifanyaje ndo ikawa hivyo.
Okay, unawashauriaje wale vijana ambao hawapendi kuingia kwenye ndoa kwa sasa hivi?
Eti nini?
Unawashauriaje wale vijana ambao hawapendi kuingia kwenye ndoa kwa sasa hivi?
Sina neno la kuwashauri, maana wenyewe ndo wameamua. Maana hata na mimi sasa hivi sijapenda kuingia kwenye ndoa. So ukisema ni washauri.
Ah, licha ya wewe pengine unaweza kuwa unapenda kwamba sema mtu fulani napenda mimi aoe. Okay, poa. Hivi ni kijana gani kwenye macho yako ama kwenye muonekano wako ukishangalia, hayo brother na postigi, najua una namba nyingi sana za vijana. Kwa unaweza yule kijana ambaye unaweza kuona kwamba sema hapana, huyu kijana mimi napendaga aoe. Ni kijana gani ambaye unapendaga aoe kwa upande wako?
Napendaga King Leo aoe, Starboy aoe. Yeah. No, Adi Nosma napendaga aoe pia. Na kijana fulani Nodi aoe, na ndo watu nawapendaga aoe sana.
Au wanne. Kwa sababu gani unapenda wao aoe kipindi wao hupendi kuoa?
Kwa sababu anachezea watoto wa watu ovyo ovyo na waoe. Na wewe ukiwemo.
Ah, mimi hilo sio la kwangu. Hilo Kwa au vijana watano ambao umewataja ndo unataka waoe kabisa.
Ya, waoe kabisa.
Sasa kama nao wanaumizwa kwenye mahusiano kama gisi wewe unavyoumizwa, unawashauriaje?
Sasa ni wapige tu moyo konde, yote ndo maisha. Kama Mwenyezi Mungu ashaandika, hakuna kupangua, lazima atapitia tu, lakini cha msingi waoe kwanza, ili niwawekea michango mimi naweka kabisa, waoe.
Utawekea michango?
Yeah.
Oh, vizuri sana. Okay, basi mimi nisio mwongeaji sana, najua tushapiga mastori mengi sana. So kama una lolote ile la mwisho la kuzungumza mbele ya na mic zetu za Family TV Online, unaweza ukazungumza ili tuweze kukatisha kipindi chetu.
Oh, sorry, sauti inashuka sana, so sijakusikia vizuri hapo.
Nimezungumza hivi,
Yeah.
nami sitokuwa mwongeaji sana maana muda umeenda na nilikuwa tamani kama una lolote ile la mwisho la kuzungumza mbele ya mic za Family TV, unaweza ukazungumza.
Of course wasapoti TV yetu, TV yetu ni nzuri.
Yeah.
Waingie YouTube wa subscribe, so na wao wafuatiliaji, itapendeza zaidi na tutafurahi, maana ni TV.
Yeah.
Bila TV kwa sisi wanamuziki hata asio chochote kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nitafurahi sana wakiingia YouTube wa subscribe, ya wakifuatilia sisi sana, vitu kama hivyo inaweza ikapendeza sana.
Oh. Yeah. Okay, vizuri sana kwa muda wako na nimeshukuru sana. So najua siku nyingine ama tutakutanana kwenye IP ama kwenye uzinduzi wa Fighter. Nami nisio mwongeaji sana, nafikiria nimeishia hapo brother. Asante sana.
Asante sana Blaza.
Okay.